Karibu mwana Azam FC TV katika kipindi chetu pendwa cha Azam FC TV hapa hapa Azam Sports 1 HD. Twende pamoja. Yaliyomo kwenye kibubu chetu leo hii, Azam FC yamshona Mlima Miwa magoli 2-0 na kuweka alama 3 kibindoni.
Jibril Sillah, Kipre!
Kombe la shirikisho la CRDB Bank, Azam FC yaichapa Namungo 4-1.
Kipre Junior.
Ugeni mzito Azam FC kutokea Sweden. Kuyapata haya na mengine mengi, usiondoke, twende pamoja. Katika mwendelezo wa kukimbiza mbio za NBC Premier League, Azam FC yatoa kichapo cha goli 2 dhidi ya Walimamiwa Mtibwa Sugar, magoli hayo yakifungwa na Fei Toto, yani Faisal Salum, Jibril Sillah katika uwanja wa Manungu.
Alikwenda kusema hapana. Weka kona moja ndani huko, Kapteni anakataa. Nasoro Kapama bado kwa Ayub Ruben Lianga, weka maji ndani, Salugogo! Inaingia ndani ya kamba anapota. Nasoro Kapama bado kwa Ayub Ruben Lianga, weka maji ndani, Salugogo! Inaingia ndani ya kamba anapotangulia Azam Football Club. Faisal Salum Abdallah anauweka mpira ndani ya kamba, bao lake la 15 katika NBC Premier League. Kona ambayo imechongwa ile ilichezwa chezo pale, lakini Faisal Club, tazama, alirudishwa na Ayub Ruben Lianga, alichezwa kichwa ile na Dani Amoa, lakini kilichofanyika ni kupangua Mohamed Makaka kabla ya kumkuta Faisal Salum, akaiweka ndani ya kamba bao la kwanza katika uwanja huu wa Manungu Complex Turiani Mvomero Morogoro. Faisal Salum Abdallah na Edward Charles Manyama 1-2 anajaribu kutoka Idi Suleiman Ali kaiachia moja kwa Faisal Salum Abdallah, ka cross moja na nafasi, bao la pili ndani ya kamba. Jibril Sillah ameingia punde tu, bao la pili kwa Azam Football Club. Mashaka na nyakati ngumu mno kwa Mtibwa Sugar, ni nyakati ngumu mno kwa Mtibwa Sugar, wanafungwa bao la pili na mvua ikiwa inanyesha na kuwapooza pooza, labda pengine. Jibril Sillah ameingia punde tu, kama dakika moja tu iliyopita, anakwenda kufunga bao la pili, anakwenda kufunga bao la pili. Umempita ule mpira mlinda mlango Mohamed Shabani Makaka. Nasema nini tena? Labda kuambia pole tu Mtibwa Sugar, wanaruhusu bao la pili. Waliingia na kasi pengine ya kulevo, lakini wanaadabishwa kwa bao la pili la Jibril Sillah, mabao mawili.
It was a difficult game, like you saw, and the pitch very difficult against opponent with a big motivation because they play each game for them. It's opportunity to survive because they play about the relegation, and for us we have only final. Each game for us it's now final. We need to be very, very strong about our mindset, and sometimes you need to just win to continue to move. And the game today, it was the case for us. The big goal for us about this game, it was the winning. Today we win, we continue our progress, we continue our to grow up.
Jason Fuentes Mendoza, pasi moja ndefu ya kumtafuta Nathaniel Chilambo, amempata Chilambo. Nathaniel, Jibril Sillah, Kipre!
Mei 3 Azam FC iliingia dimbani Azam Complex Chamazi kumenyana na Namungo kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank, na mchezo kutamatika kwa ushindi wa kishindo wa magoli 4-1. Ushindi huu unaifikisha Azam FC hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo.
Aliwafunga magoli mawili Aprili 14 mwaka huu katika uwanja wa Majaliwa, na anawafunga tena katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank katika uwanja wa Azam Complex. Huyu ni Kipre Junior.
Ambayo hatari wake hauhitaji kuwa na degree kuufahamu, hauhitaji kuwa na PhD kumfahamu Kipre Junior kwamba ni mchezaji hatari. Kwa Jason tena ameghairi Colombiano, pasi moja ya kupenyeza lakini inakataa kupenya. Wameitwa tena Faisal Salum Abdallah Fei Toto Nado! Dakika ya 14 anaitumia Idi Selemani Ali, mwite Idi Nado, kuandika bao la pili la Azam FC ndani ya dakika 14.
Goli
Aliutwaa Faisal Salum akaupenyeza alipo Idi Nado. Alichokifanya Idi Selemani Ali ni kuweka sehemu ambayo mlinda mlango Deogratias Munishi ilikuwa ni mateso kwake kukuta. Nini afanye zaidi alichokifanya Idi Selemani Nado? Wamezoea kumuona akifunga dakika za mwisho za mchezo, anawaonyesha namna. Ndiyo nusu fainali ambayo inatafutwa kwa sasa, na mchezo huu ndio utakaoamua. Mpaka sasa Deogratias Munishi amejigoka. Faisal Salum Fei Toto, mwana kulitafuta mwana kulipewa, amelitafuta Deogratias Munishi na amelipewa kama lilivyo, bila kumegwa wala kupunguzwa chochote. Anawafurahisha mashabiki wa Azam FC kwa mara nyingine tena. Dakika 19 magoli matatu.
Goli kwa Azam FC likifungwa mchezaji jezi namba 6 Faisal Salum.
Hassan Kabunda na Kevin Sabato wanajiuliza nini amefanya mlinda mlango mkongwe na mzoefu Deogratias Munishi.
Azam FC 3 Namungo FC 0.
Mashabiki wake walimuita Dida. Bila shaka wanajiuliza kwamba tulimuita Dida kwa hiki alichokifanya. La hasha. Faisal Salum alimtesa na kumtabisha Deogratias Munishi na kumbebesha mzigo wa lawama. Bao la tatu likiandikwa na Faila Sufi. Mlinda mlango Mohamed Mustafa Mohamed piga pasi ya kupenyeza kwa Jibril Sila. Dakika 6 za kipindi cha pili wanazitumia Azam FC kuandika goli la 4. Ni Azam FC ya moto. Angalia pasi sindano, pasi mpenyezo kutoka kwa Jason Fuentes Mendoza, and what a finish kutoka kwa Jibril Sila. Faida ya uwekezaji usiokuwa na longolongo wa Azam Football Club. Mabao 4 katika dakika 51.
Goli kwa Azam FC.
Before the end of the first half, my team play very slowly, and they gave the opponent opportunity to score. And for me, it's not good because the kind of game when you give the opportunity at the opponent to score, it's a new energy for them, and it's not good. We succeed to score early again in the second half because 3-1, if the opponent score 2, 3-2, it's another game. It's another game. And my role is to anticipate the kind of situation. Now, for me, 3-1 in the first half, it's not enough. It's not enough. And I know I have sometimes some players, they like to play relax. And if I follow them in this way, it's not good for the team.
The legacy continues in our academy. You have another boy on your team today, tough match, you decide to introduce him, but you knew exactly that by the time when you were leading, Namungo would have been very, very aggressive. And with him being unexperienced, it would have been a little bit of trouble, but yet you chose to give him a chance to play. Tell me a little bit about Kichindo and what were you aiming to introduce him to today's match?
It was a moment for him to play because we have one situation, comfortable situation. So if I don't give them opportunity to play in the kind of game, they cannot play. They cannot play because the pressure, it become down.
So it was a moment for him to enjoy. Since one moment, since I think 4 months, I work with 70 player, 17 player, and I take some players from the academy to have a normal squad. But like I told you since beginning, I'm not the kind of coach who cry, yeah, this and this and this. I try every time to find solution.
Katika hatua nyingine, Azam FC imeendelea na utaratibu wake wa kushiriki tabasamu na watoto wenye mahitaji maalum. Siku ya Ijumaa, Azam FC ilipiga hodi katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum cha Msongola Orphanage Trusted Fund kilichopo Msongola, Ilala, Dar es Salaam. Hii ikiwa ni kuhakikisha tabasamu linarudi kwenye jamii. Pia katika mwendelezo wa usajili, Azam FC imeonekana ikifanya usajili wa maingizo mapya ya kigeni. Timu yetu ya Azam FC TV ilifanya mahojiano mafupi na mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat kuhusiana na maingizo mapya yaliyosajiliwa.
Kipindi hiki ni kipindi cha kuelekea mwisho wa msimu na tunategemea hivi karibuni dirisha la usajili kufunguliwa. Kwa Azam FC ni jambo ambalo limeshaanza kufanyika tayari na nyota wawili wa kimataifa wameshashuka ndani ya klabu ya Azam FC kwa ukubwa wa namna yake. Swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini Azam FC imekuwa ni mapema sana kulifanya hili, na kama haitoshi wanalenga kufanya nini kwenye msimu ujao, hususan kwenye michuano ya kimataifa ambayo expectations za watu zimekuwa ni kubwa kutokana na hali halisi inavyoendelea. Leo tunapata nafasi ya kumsikia afisa mtendaji mkuu wa Azam Football Club, Abdul Karim Popat, Mastermind Super 19. Boss, boss, salamu alaikum.
Sawa.
Swali la msingi na la haraka sana ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, kwa nini Azam FC mmeamua kufanya usajili mkubwa mapema ili hali dirisha bado na hatujafika kwenye hicho kipindi? Ni utaratibu wa kawaida au ni maamuzi ya klabu?
Modern football ndio inataka namna hiyo, sio unaanza unafanya usajili wakati ligi imekwisha. Kwa hiyo usajili kawaida unafanywa ndani ya kipindi cha ligi kinavyoendelea. Hapo ndo unapoweza kufanya scouting nzuri ya kuona wapi kuna wachezaji, yupi anafanya vizuri, na unaweza kupata kumuona live kabisa akiwa anavyocheza. Kwa hiyo usajili unatakiwa ufanywe mapema, ndio maana sisi tumeanza mapema. Tunataka Mungu akitujalia ligi ikiisha na sisi tuwe tumeshamaliza usajili, timu inaenda kupumzika, kila mtu anaenda kupumzika, tunasubiria baada ya break tuweze tu kwenye pre-season.
Umeeleweka vizuri sana. Frank Tiesse, attacking midfielder, ameongezwa kwenye kikosi, lakini eneo la kwanza kuboreshwa lilikuwa ni eneo la center back. Azam FC mnadhamiria kuachieve kitu gani? Na je, huu usajili ambao tayari umeshafanyika ndio mwisho? Watu wana hamu ya kusikia watu watakao kuwa wanazungumza Kiswahili.
Bado hao tumeanza tu wawili, lakini hatutegemei kuwa na usajili wa ingizo kubwa sana, lakini bado tuna nafasi nyingine kama 2 mpaka 3. Baada hapo tutakuwa tumemaliza.
Target ni nini hasa?
Target yetu kawaida kila msimu sisi tunagombea ubingwa, na ndio maana tunaonekana tuko top 3 kila msimu. Unajua football timu inapokuwa katika top 3 always maana yake ni title contender. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwa hata na msimu huu saa hizi tunavyozungumza tuko wa pili, maana yake tunagombania ubingwa. Kwa hiyo na hata msimu ujao tunaendelea kugombania ubingwa. Kwa hiyo tunazidi kujiboresha. Kama msimu huu tulipiga hatua 2 mbele, msimu ujao tunataka tupige hatua nyingine 3 mbele ili ziwe 5.
Kwa hiyo haitakuwa usajili mkubwa sana, lakini wanaoongea Kiswahili watakuwepo.
Walokuja kwanza wawili wanaongea Kifaransa na English kidogo kwa tabu. Kwa hiyo tunategemea wengine wanaokuja pia English wakawafahamu na Kiafrika pia wafahamu.
Kiswahili kipo?
Ikiwa Kiafrika chochote, lugha yote Afrika hawafahamu, manake na English pia wafahamu. Kwa hiyo wanatoka sehemu tofauti ya Afrika. Kwa hiyo tusubirie.
Okay, swali langu la mwisho kwako. Baada ya hapa mchezo wa FA robo finali umemalizika leo. Next ni Coastal Union na ni nusu finali. Kumbukumbu mbaya, Coast washawahi kuiondosha Azam FC kwenye hatua kama hii. Unafikiri itakuwa ni mechi ya aina gani, na pengine ukiwa kama mtendaji mkuu wa timu unaipa uzito kiasi gani?
Alhamdulillah, kwanza tunashukuru tumeweza kuvuka hatua hii kwa margin ya goli nyingi. Historia huwa zinaandikwa lakini huwa zinafutwa. Leo tumecheza na Namungo hapa, lakini Namungo mara mbili wametufunga hapa nyumbani. Lakini leo imebadilika, sisi tumewafunga hapa na pia tutaenda kujiandaa na kocha na timu yake kwa pamoja watajiandaa, na sisi kama uongozi tutatimiza kila hitajio linalohitajika kwa ajili ya timu ili tuweze kuvuka kwenye hatua hiyo kwenda fainali, na Mwenyezi Mungu atujalie ili tuweze kuchukua kombe la FA.
Shukrani.
Asante sana.
Bwana, umemsikia CEO, maelekezo ni mafupi sana kwamba usajili utafanyika, wa kuongezeka wataongezeka. Hao mliowaona wametangulia wanazungumza Kifaransa na Kiingereza kwa tabu, wa Kiswahili au Kiafrika wanakuja na tutaona namna ambavyo itaishia. Mimi ni Hashim Ibwe, hii ni Azam FC TV.
Azam FC inafanya mpira wa kisasa. Hii ilikuwa ni kauli ya mtendaji akizungumza akiwa Azam Complex Chamazi. Katika mwendelezo wa senta ambazo Azam FC iliingia makubaliano ya mashirikiano hapo mwezi Aprili mwaka 2024, sasa senta hizo zimeanza kutoa matunda, kwani Azam FC imepokea ugeni mzito kutoka klabu ya AIK Stockholm ya Sweden, moja ya vilabu vikubwa nchini humo. Ugeni huo uliongozwa na mtendaji wa klabu hiyo yani CEO Frederick Soderberg, mkurugenzi wa ufundi yani technical director Peter Wenberg na msaka vipaji mkuu yani chief scout Frederick Wiza Hansen, wakiambatana na 1% Sports. Wakiwa hapa nchini walipokelewa na makamu mwenyekiti kwa niaba ya management ya Azam FC Omar Kue. Ulipokelewa na viongozi wa Azam FC ukiongozwa na mwenyekiti Nasoro Idrisa Faza na makamu wake mwenyekiti Omar Kue, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Then have Tanzania boy here.
Wawakilishi hawa wa klabu hiyo walipata nafasi ya kushuhudia mashindano yaliyoandaliwa na Azam FC yakishirikisha timu zaidi ya 10 kutoka akademi tofauti zilizopo hapa nchini.
Dhumuni la ujio huu ni kusimika ushirikiano klabu hizi mbili katika biashara ya mpira, ikiwa ni pamoja na kusaka vipaji katika mashindano haya. Siku ya kwanza kwa ugeni huu mzito kufika Azam Complex Chamazi.
The tournament has been very good, very high quality, and from us, from a European perspective, you can always see that there's a lot of talent in Azam and on the tournament. So it's been fantastic. I think the difference is that African players in general, I mean, the different regions and different, but if you look at this, the players we've been seeing here performing in this tournament, you can see that very, very physical, very, very high developed and physical, very technical individually. And perhaps if you come from a European context, perhaps you need to advance more in tactical aspects. But it's easier to advance in tactical aspects than to advance in technical aspects. So it's good to have the technical talent.
Hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo kwenye Azam FC TV.